Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Ukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako.
Na kabla ya ujumbe mzuri wa neno la Mungu, sikiliza shuhuda na matendo makuu ya Mungu.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo imani mwake. Ninazo sababu nyingi nyingi za kusema asante kwa Mungu. Mungu ni mwema katika maisha yangu. Nimeona mkono wake, nimeona uponyaji wake. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kutoka damu puani. Ni miaka mingi, karibia miaka 20 imenisumbua natoka damu puani. Lakini nimeona mkono wa Mungu katika mlima wa moto. Nimeona nguvu ya Mungu ikinitembelea katika mlima wa moto. Ilikuwa mwezi wa 7, damu ilizidi kutoka sana, ilikuwa inanisumbua, nilikuwa naishiwa nguvu, lakini niliamua kwenda mbele za Mungu. Nilikuja hapa mwezi wa 7, ilikuwa siku ya Jumanne, nikamwona mchungaji Noah Lukumai amenifanyia maombi, na sasa namshukuru Mungu ni mzima. Tangia mwezi wa 7 mpaka sasa sijaona tatizo la kutoka damu puani.
Nami nasema na nina kila sababu ya kusimama mbele zenu. Nilikuwa nawaza itakuwaje kusimama mbele ya kanisa au yani huwa nashindwa. Hata sadaka huwa ya shukrani kuhusu mke wangu huwa naitolea tu kwenye kikapu huko nyuma. Kwa kweli na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu toka nioe mke wangu amalizi wiki anatoka na damu nyingi sana. Kiasi kwamba nikisafiri yani siku mbili tatu nawazia nyumbani. Nikisafiri kikazi narudi nyumbani. Mwisho ikabidi nimweleze baba mkwe wangu ambaye ni baba yake, nikamuuliza, hivi mzee, mbona mwenzangu anatoka sana na damu usiku nakuwa silali? Akaniambia hilo ni tatizo la kawaida kwenye familia yetu. Nikasema kwamba hapana, kwa sababu kila siku nikija kanisani tunamtolea Mungu sadaka, na kwa nini tatizo la ukoo liingie kwenye nyumba yangu? Pia nikasema kwamba haiwezekani, lazima niwe namtolea Mungu sadaka. Nakumbuka kwa kuna semina fulani hivi ya mtumishi mmoja, nimemsahau jina lake, kutoka Kenya. Alikuwa anajaribu kuhubiri hapa kila siku. Na pia mke wangu nikiongea naye anasema kwamba kipindi cha Channel 10 nafikiri kile, anasema bwana, mimi nabarikiwa sana na mchungaji. Mwisho nikaja kwa mchungaji. Mchungaji siku ya Jumanne akamuombea. Alipomuombea baada ya kutoka akasema, baba, mimi nimeshapona kabisa. Tangia siku hiyo, leo ni mwezi wa 3, wakati ilikuwa kila wiki. Bwana apewe sifa. Amen.
Jamani, huyu ni Yesu wa mlima wa moto. Sema amen. Sema fire.
Mimi kwangu nilikuwa ninafanywa mambo ya ajabu. Nilikuwa nikiamka asubuhi nakuta nimemwagiwa mikojo, damu, damu, yani kama mtu kachinjwa. Ile hali yani kama vile nilikuwa nimefungwa. Nikawa yani hata sielewi cha kufanya. Ilienda siku tuka nimelala, ghafla nikaa pumzi ikakata kabisa. Nikapelekwa hospitali saa 8 ya usiku. Nimepimwa vipimo vyote, naonekana siumwi, lakini kichwa nimebeba mzigo yani kama hii nyumba. Yani sielewi, nimechanganyikiwa, nikawa nimepoteza ni kumbukumbu, sielewi.
Yaani nilikata tamaa. Yaani hata watoto wangu wakija kiniongelesha, sitaki hata waniongeleshe. Nyumba yangu nikawa silali, nalala sebuleni, yaani nakimbia kimbia tu. Baadaye nikaja, ilikuwa Jumanne, mchungaji Lukumai naye akaja akaniombea, akanilaza hapo kwenye madhabahu. Yaani hapo nina miezi siujui usingizi mchana wala usiku. Basi akaniombea nikalala hapa. Siku hiyo yani ndo nikasikia kiu ya ajabu na njaa. Nikaenda nikala. Nilipofika nyumbani ilikuwa saa 1. Nililala siku hiyo saa 1 mpaka kesho yake saa 3. Yaani mpaka leo hii nashukuru Mungu nalala, yani nalala nimemuona Mungu. Na ilikuwa hapa nilikuja kwenye mafundisho ya kubatizwa. Ilikuwa ikifika siku ya kubatizwa naenda nalazwa. Nimemaliza hospitali zote, nimetumia hela nyingi, nimelazwa Regency, Mikocheni, Lugalo. Ikifika tu siku ya kubatizwa nalazwa. Nikamwambia mchungaji Seba, mchungaji, mimi kila ikifika siku ya kubatizwa kwa nini nalazwa? Siku hiyo akaniombea, akasema hutolazwa tena. Kweli kesho yake akawa ananifuatilia usiku kucha, ananipigia simu mpaka asubuhi. Nashukuru nilipobatizwa baharini, magonjwa yote niliacha baharini.
Ndugu mshirika wa Saa ya Faraja, baada ya siku 21 za mafungo kanisani Mlima wa Moto, usikose kufika Jumapili hii, maana yule Yesu mtenda miujiza atatenda hata kwako kwa ishara, miujiza na matendo makuu kupitia mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Daktari Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Utapata mguso mpya katika maisha yako.
Uko tayari kubarikiwa? Leo ni siku ya 14 ya mafungo, na Mungu anasema ya kwamba hata watupa wanaojidhiri kwa ajili yake, hata watupa wafunga wake, lazima atatenda jambo. Kwa hivi tarajia muujiza kwa jina la Yesu. Bwana kila tunapoomba lazima atajibu, na tarajie jibu kutoka kwa Bwana.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya, upate kufunguliwa katika baraka zako.
Ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya.
Haleluya! Wangapi wanataka kusikia Yesu kutoka kwa Mungu? Ile shida iliyokuwa kubwa sana, Mungu aseme yes. Tatizo lako liyeyuke kama barafu kwa jina la Yesu. Magonjwa yako yayeyuke kama barafu kwa jina la Yesu. Kila mzigo, kila tatizo, kila misukosuko itulie kimya kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso yanaenda kukoma kwa jina la Yesu. Hicho unachokiona hautakiona tena kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa magonjwa yako. Leo ni mwisho wa misukosuko. Aibu haitakufikia kwa jina la Yesu. Haya ni maombi ya kuondoa aibu. Bwana alisema utasahau aibu ya ujana wako. Haleluya! Wangapi wako tayari kusahau aibu ya nyuma? Amen. Asante. Bwana anasema usiyekumbuke yale ya zamani. Isaya 43 sema usiyekumbuke yale ya zamani, wala usiyetafakari mambo yaliyopita. Bwana atachipuza jambo jipya, litatokea. Je, utakuwa na nafasi ya kusema huyu ni Bwana? Bwana asifiwe sana. Sahau yaliyopita, sahau misukosuko. Kuugua sio kufa, kukosa pesa sio mwisho wa dunia. Bwana atakuibua uwe bilionea. Bwana ana uwezo wa kukupa fedha katika jina la Yesu.
Hakika Bwana Mungu yeye anaweza.
Bwana Yesu
Sikiliza shuhuda hii baada ya mafungo ya siku 21 kanisani Mlima wa Moto.
My God, my God, my God, my God. Chukua, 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 chukua wanajeshi wa Bwana. Hey, jini mauti. Huyu jini mauti. Wangapi wanataka kuona jini mauti? Jini mauti.
Kwa jina la Yesu.
Huyu anaitwa jini mauti.
Kwa jina la Yesu.
Amekula maisha yake. Macho yake unayaona. Fire! Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Uliyemfunga tumbo. Wewe roho basi umefunga tumbo lake. Mmekaa wapi? Mmetuma kutoka wapi? Ha? Muondoke kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema fire mara 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Fire! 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 Fire!
Bwana makofi na vigelegele.
Moto, moto.
Baba amekukataa. Baba amekukataa.
alimkataa. Roho ya kukataliwa.
Toka! Toka! Kwa jina la Yesu.
Kesho ni siku ambayo utakuwa na deliverance isiyokuwa na mfano. Usije ukaacha kuja. Ya, mweke chini.
Jina la Yesu.
Hii ni issue ndogo sana.
Jina la Yesu.
Baba, unaenda kutembea.
Kwa jina la Yesu.
Sawa? Una habari?
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kutembea.
Kwa jina la Yesu.
Uko tayari? Uko tayari? Enyi wakuu mliobakia, na wamaliza.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwisha. Hamtarudi tena. Wangapi wanatambua kuna nguvu mahali hapa? Huyu baba ambaye ameletwa kwa kiti ataenda kutembea mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo nazo. Na kuna mtu ambaye hasikii, masikio yake yana shida, yanavuma. Kama uko popote ulipo, nyosha mkono wako, weka mkono wako kwenye sikio lako. Wahudumu, naomba tuwe macho kwa habari ya vitu vya watu. Sema katika jina la Yesu, naita damu ya Yesu
Naita damu ya Yesu imenena mema
inenayo mema kuliko damu ya Abili.
kuliko damu ya Abili.
E Bwana Yesu, damu yako ya thamani initakase, inikomboe katika vifungo vya giza.
E Bwana Yesu, damu yako ya thamani initakase, inikomboe katika vifungo vya giza.
Kuanzia sasa, kila laana isiyo na sababu haitanipata kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kila laana isiyo na sababu haitanipata kwa jina la Yesu.
Inua tu maji yako ama mkono wako ama kile ulichoshika. Nyanyua hivyo hivyo juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nguvu zako na uwepo wako ambao umetiririka isivyo kawaida. Ninaomba sasa Bwana, watu wako wanavyoenda kuyanywa haya maji, naomba yawe maji yaliyooshwa kwa damu yako ya thamani. Ikiwa kuna mwenye typhoid, ikiwa kuna mwenye UTI, ikiwa mwenye fungus, ikiwa mwenye allergy yoyote ya mwili, naita damu yako katika pingili na mwili wake wote. Na hivi leo afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, najua utawakomboa nao watakuwa salama, kwa sababu ulituma neno lako kupitia mtumishi wako Musa, naye akawatoa utumwani. Nami nawafungua watu wako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hayo maji unaweza kuyanywa, lakini nataka tumuombee huyu baba hapa.
Yes.
Nyosha mkono wako mbele, mchungaji wetu Kalisto Kiando, njoo.
Jesus.
Sema katika jina la Yesu, ugonjwa usiojulikana, ugonjwa unaojulikana, tunakulaani kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ugonjwa usiojulikana, ugonjwa unaojulikana, tunakulaani kwa jina la Yesu.
Kila vijidudu vilivyoshambulia mwili huu tunateketeza kwa jina la Yesu.
Kila vijidudu vilivyoshambulia mwili huu tunateketeza kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada.
E Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada.
Siku ya leo onekana kwa ishara na maajabu kupitia damu ya Yesu.
Siku hii ya leo onekana kwa ishara na maajabu kupitia damu ya Yesu.
Ndugu huyu apone kwa jina la Yesu.
Ndugu huyu apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunakuinua.
Yes.
The name of... Tunafungua vifungo vyako, vifungo vilivyokushikilia kwenye uti wa mgongo, vifungo viachie, viachie.
Yes. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Katika Yesu. Katika jina la Yesu.
Nyoka, miguu yako inyoke, miguu yako inyoke, miguu yako inyoke, kiuno chako kinyoke, kiuno chako kinyoke.
Katika jina. Yes. Jesus. Yes.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako miwili juu.
Kinyoke kwa jina la Yesu. Yes.
Kuanzia sasa, operation ya kiungu katika kiuno hiki, my God, pingili zako za mgongo, you are delivered right now.
Katika jina la Yesu. Ndio. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Utoke kwenye hiyo kaburi ya mateso katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Hatua zako zianze, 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 hatua zako zianze.
Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi aliyekuinua, anayekutembeza, kuanzia sasa mguu wako upone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unashangaa, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Kwa jina la Yesu. Yes. Jesus. Karabasanta.
Unashangaa, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Yes, Lord.
Baba, inua mikono yako miwili, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Sasa baba, sikia, leo tumemaliza mkataba.
Sawa.
Kile ambacho umetumiwa kimeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa.
Kuanzia la sasa hivi tunapoongea, wewe sio yule wa kubebwa.
Sawa.
Utatembea nyumbani kwako, utaenda kazini kwako, utafanya kazini kwako, utakuja na ushuhuda mahali hapa kwa jina la Yesu. Beba na makofi na vigelegele, wana wa Mungu.
Jesus. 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 Yes.
Ah!
Jesus. Yes, Lord.
Ah! Ay, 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 ay.
Yes, Lord. Wait.
Are you looking like that?
Jesus. Yes.
Wow, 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 wow.
Yes. Yes. Yes.
My God is able.
Yes. Yes.
He's able.
Yes.
He's able.
Jesus. Jesus.
Hallelujah. Glory to God. Sema vifungo vimekatika.
Vifungo vimekatika.
Sema vifungo vimekatika.
Vifungo vimekatika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Uweza Bwana.
Yes.
Oh, jo, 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 jo.
Yes.
Are you looking like this? Hey, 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 hey.
Yes.
Glory to God.
Yes. Yes.
Halo. Halo. Sasa naomba kwa waumini wenzangu, ingawa mimi kwa mara ya kwanza nimekuja kujiunga hapa leo na nimeona mafanikio leo leo. Kwa hiyo ina maana mimi namshukuru Mungu zaidi kuliko wengine wote.
Unangoja nini ndugu yangu? Kwani yule Yesu mtenda miujiza hata sasa anatenda kanisani Mlima wa Moto kwa mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Daktari Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Usikose Jumapili hii, kwani kuna muujiza wako ambao kupitia yeye Mungu atajidhihirisha mwenyewe.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako.
Tayari? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kesho nitamalizia mambo mengine, ambapo utakapofika nitamalizia kesho. Inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, kila agano ambalo silijui lililofanyika katika siri leo naliharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako watu wengine ambao kwenu kawaida yenu mnaabudu nyoka, na nyoka akiingia ndani hamuui, mpeni maziwa. Au chura. Chura akiingia msimtoe nje, mwacheni, anaoika mpaka asubuhi. Unajiuliza nini? Kumbe kuna maroho mengine ambayo unaweza ukawa yapo kwenu na hujajua. Danieli aliingia akakomboa familia yote. Na wewe leo nakupa nguvu. Maandiko anasema nimewapa funguo za kufungua na za kufunga. Wangapi wanahitaji hizo funguo? Sema ninafunga kila kilichofunguliwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Nahitaji uongee kama mtu ambaye umejengeka kwa imani, maana kesho tutagawa maandiko ya kuendelea kuyaweka kichwani. Tutagawa maandiko ambayo kila mtu anatakiwa asimame na maandiko. Ukisimama unakuwa unatema risasi za maneno ya Mungu. Sio unatema maneno ya kilio, unatema risasi, maguruneti, unasema Mungu imeandikwa kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hakuna laana isiyo na sababu itakayonikuta, na itengua laana na iondoa. Unasimama unamimina maneno ya Mungu, yanakuwa sehemu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ibada ambayo imefanywa kwa siri nisiyoijua leo naiangamiza kwa jina la Yesu.
Kila ibada ambayo imefanywa kwa siri nisiyoijua leo naiangamiza kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu inayofuka moshi ili nikamate, naenda kuiharibu kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu inayofuka moshi ili nikamate, naenda kuiharibu in the name of Jesus.
Kila mahali ambapo sadaka imetolewa ili nikamate, leo najinasua, leo najinasua, leo najinasua mitego ya uharibifu ambayo imetumwa kwenye familia yangu, leo naiharibu, leo naiharibu, leo naiharibu, leo naiharibu.
Kila mahali ambapo sadaka imetolewa ili nikamatwe, leo najinasua, leo najinasua, leo najinasua mitego ya uharibifu ambayo imetumwa kwenye familia yangu, leo naiharibu, leo naiharibu, leo naiharibu, leo naiharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haribu, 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 haribu.
Kila mitego ya kifamilia kwa jina la Yesu Kristo